Malawi imeanza maombolezo ya wiki 2 kufuatia vifo vya zaidi ya watu 225, na hii ni baada ya nchi hiyo kupigwa na kimbunga Freddy kilichoambatana na mvua iliyosababisha mafuriko. Akitangaza maombolezo hayo wakati wa mazishi ya watu waliokufa, Rais wa Malawi Lazarus Chakwera ameiomba jumuiya ya kimataifa iwasaidie mahitaji muhimu kwa ajili ya mamia ya watu walioathiriwa, lakini pia na waliopoteza makazi yao.
Pigo tena kwa Wamalawi ndani ya kipindi kisichozidi mwezi mmoja, wanashuhudia mamia ya vifo kutokana na kimbunga kingine. Mazishi ya umma katika mji wa Chilobwe, Blantyre, ni huzuni. Zaidi ya watu 200 wamekufa huku mamia wanaoomboleza nao hawajui hatima ya maisha yao kutokana na makazi yao kuharibiwa na mvua inayoendelea kuleta madhara. Rais Lazarus Chakwera anaona hili ni gumu kulikabili na anaomba msaada kutoka nje.
Malawi is in a state of disaster. What Cyclone Freddy has
Malawi iko katika hali ya maafa. Kimbunga Freddy kimeturudisha nyuma hata tulipokuwa tunajaribu kujijenga upya baada ya majanga yaliyopita. Na ninaomba jumuiya ya kimataifa ituangalie kipekee. Tunahitaji msaada. Tunahitaji msaada kwa maana ya watu ambao wameokolewa, ambao wamepoteza kila kitu, msaada wa mahitaji muhimu, mavazi, malazi, chakula.
Clothing, food.
Mbali na kusababisha vifo, kimbunga Freddy kilichouathiri zaidi mji wa Blantyre kimewajeruhi pia takriban watu 100 na wengine zaidi ya 40 hawajulikani walipo. Ikiwa hadi sasa juhudi za uokoaji zinaendelea na takriban watu 20,000 wamepoteza makazi yao kutokana na kimbunga hicho.
Azam TV, burudani kwa wote.